Mimi nataka niambie huyu Boni. Boni, mahali penye umefikia hapo, kumbuka kwamba ni bunge la mwananchi limekufikisha hapo. Wewe haukuwa kitu yoyote hapa. Hata kupata ile ukansela ulipatanga last time, ni bunge la mwananchi lilikufikisha hapo. Wewe ni Boni mmoja tu mwenye umepigananga na Kidero hapa, ati ukisema unapigania wananchi. Mara hii umekataa kupigania wananchi, ati umeanza kupigania tumbo yako na boma lenu. Sisi bwana, sisi wacha tukwambie vile wewe ulipigana huko, wacha pia sisi sasa tuangalie. Uliona ile nafasi yenye ulikuwa unatumia ukiwa umeiacha, sisi sasa tumechukua hiyo nafasi, tunakwambia wewe endelea kudanganya huko watu wako na baraza huko, lakini sisi hapa tunajua ya kwamba hakuna kitu mnafanya hapa. Kama baraza angekuwa nakupenda wewe Boni Manda, vile ulisimama na yeye, angekuwa amekufanya waziri ama chief officer, lakini hakuna kitu alikupea. Kazi yake ni kukudanganya na shilingi 10,000 alafu unaanza kutuimbia hapa ati baraza baraza. Hiyo jambo lingine tunataka kukwambia wewe Boni na wewe Vitalis Masawe, kwanza wewe Vitalis Masawe ni ndugu yangu. Mshahara yako hata tu shilingi peke yake moja ulikatwangi hata ushuru. Lakini hata tu watoto wako kwa boma umeshindwa kuwasaidia. Ni nani umeajiriko kutoka huko chini ukasema wacha nipatie huyu kazi kwa kaunti, at least atakuja kukumbuka? You have done nothing. Wewe tunakwambia nyinyi ndio watu mnatulet down. Hospitali iko hapa chini ya Mchimi. Mnatuambia hapa tumeweka 3.5 million mmefanya renovation. Ukienda kuangalia ile kitu unafikiria wamefanyanga hapo maandamano, wamepasua vioo. Huh? Bwana, sisi tunasema tumechoka na nyinyi kutudanganya. We are very much tired. Hatuwezi ngoja kuona hii upuzi yenye mnafanya hapa. Na and we are ready. Kama nyinyi mtataka tuwe na magunzi, tuwe na gunzi. Nimesema na ninarudia, tuko na magoons. Kama mnataka goons, we have goons. Na tuko na magoons zaidi ya 200. Wewe kuja na wako 100, sisi tukuja na 200, na ukikuja na 200 tutakuja na 400 na tutakuja na wananchi.